Come here. Umebeba nini?
Hii ni redio mwalimu. Nitaitumia kusikiza taarifa za korona.
Go back home ukuje na mzazi. Wewe, mbona kichwa chako kiko hivyo? Vile umekuja huku ona kinyozi? Enda ofisini uningoje. Nini mbaya na hawa wanafunzi leo?
Hiki kimsee kumbe kiko hai. Hey, noma, na ati kimevaa mask. Mi siwezi vaa hizo ujinga manze, hata kwa madawa.
Huyu ni kama anajaribu asitupe korona.
Noma noma msee.
We, cheki huyo dem ni kama alienda kuongeza kunenepa.
Ah, wachana na yeye. Huyo anakulanga tu ovyo, ni kama alikula mpaka curfew na lockdown. Uko sure hii place umeficha phone haitaonekana?
Si ndio? Mi huificha hapa kila wakati, alafu nikishaingia shuleni napita huku naichukua.
Sawa, lakini mtu akiona aibe, hakikisha wewe pia umeibwa.
Hahaha, wacha vitisho baridi. Come tuende before tufungiwe gate.
Asiwafunge tu, kwani kuna nini? Hata sikuwa na feel kurudi shuleni leo. Nitafurahi sana nikirudi nyumbani. Habari ya soja. Wewe ni mtu wa maana sana. Happy New Year soja. Kwanza niko na surprise yako soja. Wacha niende hivi, nitakuona baadaye.
You, come here. Wapi sare yako? Mbona umevaa hivi?
Ah, habari ya mwaka mpya mwalimu.
Nimekuuliza swali. Mbona umevaa hivi?
Sare iko ndani ya begi yangu mwalimu. Niliosha lakini haikukauka. Kwa hivyo nimeibebea hapa kisha ikikauka niivalie hapa shuleni sasa mwalimu.
All these days hawajai fikiria kuosha uniform. Go home. Enda uvae uniform. Wewe, njoo hapa. Kumbe umekuja bila uniform ndio nikurudishe nyumbani. Enda uningoje ofisini. Leo nitawahudumia mshangae. Soja, funga geti sasa. Nataka kukabiliana na watu ambao hawajakuja mpaka saa hii. Wewe, nilisema uende ofisini.
Mwalimu, nimevaa sare sasa.
Hapana, nenda ofisini uningoje.
Lakini mwalimu, si ulikuwa unataka sare na nime.
Ningoje hapo uone.